Visiwani Zanzibar baada ya kufutwa kwa matokeo ya uchaguzi wa rais, wawakilishi na madiwani. Leo Rais Dr. Ali Mohamed Shein amekuwa na mazungumzo na Maalim Seif Sharif Hamad. Moja kwa moja tunaungana na mwandishi wetu wa Zanzibar, Talik Yakub. Talik, hapo Zanzibar.
Yes, Nakupata vizuri Charles.
Ndiyo, labda tufahamu kuna chochote ambacho mmeweza kugundua kilichozungumzwa kati ya Maalim Seif Sharif Hamad na Rais Dr. Ali Mohamed Shein?
Ukweli Charles, viongozi hawa leo hapa ikulu ya mjini Unguja wamekutana, lakini taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa afisa wa ikulu ni kwamba hakuna ambacho kitaweza kuwekwa wazi kwa sasa, lakini kuna mazungumzo ambayo yameendelea na imethibitika kwamba makamu wa kwanza Maalim Seif Sharif Hamad, lakini vile vile rais ambaye anamalizia awamu yake Dr. Ali Mohamed Shein walikuwa wana mazungumzo, lakini hakuna ambacho kimewekwa wazi. Bila shaka ni katika ile hali ya kisiasa ambayo inaendelea hapa visiwani Zanzibar juu ya mustakabali wa hali ya kuweka mambo sawa.
Kwa kukutana viongozi hawa, pamoja na kwamba hatujajua kilichozungumzwa, lakini wananchi wanapata sura gani kuhusiana na kutanzua huu mzozo?
Bila shaka wananchi wamekuwa na shauku kubwa ya kutaka kufahamu hasa kinachoendelea baina ya viongozi hawa wawili, kwa sababu wao ndio wamekuwa na wafuasi wakubwa hapa visiwani Zanzibar. Lakini kikubwa tu ni kwamba jana chama cha wananchi CUF kiliweza kutoa tamko la baraza kuu, kikao kilichoketi juzi tarehe 7 ya mwezi Novemba, ambapo walitoa tamko kuhusiana na kutokukubaliana na hali ya kurudia uchaguzi, ambapo tofauti na chama kingine cha CCM, Chama cha Mapinduzi, ambapo kimethibitisha kwamba wao wako tayari kurudia, lakini chama cha wananchi CUF jana waliweza kutoa tamko lao kuhusiana na hilo na kukataa kurudia uchaguzi.
Labda Talik Yakub, kama ulivyosema, matamko yamekuwa yakitolewa zaidi na chama cha wananchi CUF au CUF. Kwa upande wa CCM wamezungumza tu kwamba wako tayari uchaguzi urudiwe, lakini mara nyingi zaidi tumekuwa tunasikia CUF tofauti na CCM Zanzibar kuzungumza. Kuna nini CCM Zanzibar?
Ni kwamba Chama cha Mapinduzi, Charles, kama unavyosema, kimekuwa ni wakimya sana, sio mara kwa mara kutoka hadharani na kuzungumza, na mpaka tunapopata taarifa hizi kwamba leo Rais Dr. Ali Mohamed Shein amekutana na makamu wa kwanza, lakini bado kumekuwa kuna usiri. Labda Charles, tungoje tuone hali ya kisiasa hapo kesho itakavyokuwa. Pengine baadhi ya viongozi hao wanaweza wakatoa taarifa zaidi kuhusiana na kilichozungumzwa leo, lakini kweli hasa ni vigumu kufahamu Chama cha Mapinduzi kwa nini kimekuwa wakimya sana.
Hebu tufahamishe kwa ufupi hali ikoje hivi sasa Zanzibar?
Hali Charles inaendelea vizuri hapa visiwani Unguja, lakini ni kwamba tu kwamba ile hali ya tension ya uchaguzi bado ipo. Wananchi wamekuwa kila baraza, kila mahali wanazungumzia mustakabali wa nchi ya Zanzibar kwa sasa, kwa sababu haijafahamika sasa ni lini uchaguzi huu unaweza kurudiwa ama ni lini sasa kinachoendelea hapa kutoka hapa katika mkwamo huu wa kisiasa. Kumekuwa kuna tension ya kisiasa, ingawa hali ya shughuli za kiuchumi zimerejea kama kawaida, wananchi wanafanya shughuli zao kama kawaida.
Nakushukuru sana Talik Yakub, mwandishi wetu kutoka hapo Zanzibar, na tunaomba radhi kutokana na laini ya simu tuliokuwa tukizungumza naye Talik haikuwa nzuri.